Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa siku ya leo katika dimba la Chamanzi liliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mafunzo Sports kutokea Zanzibar. Kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao Yanga wanakwenda kuutumia kwa ajili ya wachezaji wake kujipima na kujiweka imara kwa sababu ukiangalia mchezo wa Yanga unaofuatia katika ligi kuu ya NBC watakwenda kukutana na timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wanatumia nafasi hii kuwaweka wachezaji tayari kwa ajili ya kumenyana na Azam. Lakini tunakujuza tu kuelekea katika mchezo huu, baadhi ya Yanga watakwenda kukosa wachezaji wao nyota ambao wamekwenda katika majukumu za timu ya taifa ya Tanzania. Vile vile Yanga watakwenda kumkosa mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto ambaye atakuwa nje kwa takriban wiki 3. Hii ni kutokana na kupata majeraha ya goti. Lakini kuelekea katika mchezo huu, baadhi ya nyota wa Yanga wameweza kurejea katika kikosi kama mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji Jesus Ducapel Moloko ameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Hii ni kutokana na kuwa majeruhi, sasa ameweza kupona majeraha yake, bila kumsahau Yacouba Songne naye pia ameweza kurejea katika squad ya Yanga Sports Club, bila kumsahau Crispin Ngushi naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kurejea katika fitness yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo watakwenda kuwa sehemu ya reserve ya squad ya Yanga Sports Club dhidi ya Mafunzo kutokea Zanzibar. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mafunzo. Kama unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi, usiache kulike video hii kwa sababu Yanga siku ya leo inakwenda kupata ushindi dhidi ya Mafunzo. Tukienda kuanzia golini, atakwenda kusimama Eric Johora. Eric Johora ni miongoni mwa magolikipa wa Yanga, golikipa namba 3 ambaye tunaona kwa upande mwingine hapati nafasi, ni kutokana na Aboutwalib Mshery pamoja na golikipa Djigui Diarra kuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo Eric Johora atakwenda kusimama langoni, ni kutokana na Aboutwalib Mshery kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, huku Djigui Diarra akiwa katika majukumu ya taifa ya Mali. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani Soda ya Bimba. Nambari 3 atakwenda kusimama Yasin Mustafa Yasaboi. Nambari 4 atakwenda kusimama Ibrahimu Baka. Nambari 5 Yannick Bangala Litombo. Huo ndio ukuta wa wachezaji wanne ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Eric Johora. Lakini Yanga siku ya leo watakuja kivingine na mfumo wa 4-4-2 na viungo wanne wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Nambari 6 atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy, huku kwa upande wa nambari 7 atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo, na nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, na nambari 8 atakwenda kusimama Chico Ushindi wa Kubanza. Hivyo ndio viungo vinne vya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa striker wawili wa Yanga, nambari 9 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo, na namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Mafunzo, mchezo wa kirafiki siku ya leo. Nenda neno la comment kwa kikosi hiki, Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.